Jifunze sana mtoto wa Bwana kwenye maisha yako siku zote, kujenga imani yako kwa Bwana, haswa saa unapita kwenye mapito. Hata kama huoni mapambazuko, we jisemeshe tu ndani yako ya kwamba hata kama saa hii sioni njia yoyote, lakini Mungu wangu atatokea. Hata kama saa hii ni usiku, lakini asubuhi yangu inakuja. Hata kama saa hii sioni, ni giza tupu, bado nitakuja kumwona Mungu wangu. Kwa nini? Kwa sababu ameahidi ya kwamba hataniacha. Na ndiyo maana mtu yoyote anayemwamini Mungu hata katika mapito na kusema ya kwamba Mungu wangu atatokea, uwe na uhakika katikati ya pito lako, katikati ya changamoto yako, bado Mungu atakuja kuonekana. Na ndio maana tumeona na kushuhudia watu ambao wakati mwingine tulizani kabisa ya kwamba ndiyo maisha yao yanaishia hapo hapo, lakini Mungu wao alikuja kutokea na kuwawezesha na kuwatoa hata mahali ambapo wamekwamishwa. Na ndiyo maana ikiwa bado uko hai, mtoto wa Bwana, usikate tamaa, usimkatie Mungu tamaa, usikatie hatima yako tamaa. Bado Mungu anaweza akachange maisha yako, bado Mungu anaweza akabadilisha maisha ya kwako. Na ndiyo maana endelea tu kumwamini Bwana, endelea tu kujenga imani zako kwa Bwana, endelea tu kumtumaini Bwana. Wakati mwingine mkumbushe na kumkumbusha, mwambie Yesu, bado ninakuamini, bado ninakuamini mimi, na utaona namna ambavyo atakuwezesha, namna ambavyo